Binamu, binamu, binamu,
Ndosa, utaniwia radhi kwa kile ninachoenda kukiongea. Najua utaumia sana, ila kwa mimi sitojali. Naomba kuwa makini kunisikiliza. Ndosa, kwenye maisha yangu kuna mtu nimemchagua. Yeye ndo anapaswa kuwa kila kitu kwangu, kuwa baba wa watoto wangu. Sasa muda umefika, sina budi kumwacha kila mtu kumfuata mtu wangu mimi. Ni wakati wangu mimi sasa kutimiza lile hitaji la moyo wangu.
Salama, mbona ni muda mrefu tangu tufike hapa? Umekuwa mtu wa methali, misemo na nahau. Jaribu kunifumbua, maneno yako yanamaanisha nini?
Ndosa, naamini kwenye hii dunia kila binadamu ana ndoto zake, na kwenye kupigania ndoto mtu yoyote anaweza kufanya kitu chochote ili tu atimize zile ndoto zake. Sasa mimi Salama niko na ndoto zangu, na huu ndo wakati wangu wa kuzitimiza sasa. Najua unamfahamu vizuri binamu yangu Lichi. Lichi mimi na matarajio makubwa sana kwake. Nishamweka kwenye mfumo wangu wa akili, yule ndo atakuwa mume wangu, baba wa watoto wangu. Sasa kuanzia muda huu, leo hii, naomba mimi na wewe tusitishe haya mahusiano.
binamu, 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 binamu. Tuliota ndoto wote tukiwa wadogo.
Keti. Keti.
Abe mume wangu.
Njoo mke wangu.
Naambia mume wangu.
Umemaliza ulichokuwa unakifanya huko ndani?
Ndiyo, nimemaliza.
Keti mke wangu. Unajua hii mifugo mwezi huu wote mimi sielewi. Maana kama kuchinja hatujachinja. Lakini chakula kuku wetu tunawapa sana, na hawa bata wote wanakula na wanasaza.
Lakini mayai hayaongezeki na hakuna chochote kinachoendelea. Sasa sielewi, unajua mifugo yetu. Sijui nini kinaendelea.
Mume wangu, mimi mwenyewe hata sielewi, kwa sababu kadri siku zinavyoenda idadi ya mayai inazidi kushuka chini. Labda huenda kuna shida ambayo ipo.
Inawezekana. Lakini kama ni chakula ambacho tunachowapa, ni chakula kile kile cha kila siku. Lakini sasa kama kuna mabadiliko ni yapi tena mke wangu?
Mimi nahisi shida itakuwa ni kwenye chakula. Labda tutajaribu kuwabadilishia chakula, wenyewe tutakuwa tumesolve tatizo.
Inaweza ikawa. Basi wacha tufanye hivyo. Nitaweza kubadilisha chakula ili tuweze kuangalia matokeo mengine. Maana la sivyo tutakuwa tunafuga na faida hakuna.
Ni bora tumelitambua, kwa sababu tunakoelekea tutaenda kupoteza mifugo yote kabisa yani.
Basi sawa, nimekuitia hilo tu mke wangu.
Samahani. Naomba ukae chini kidogo na mazungumzo na wewe.
Hapo sasa ndiyo nakuelewa kitu gani ulichokuwa unakimaanisha. Salama. Hayo ni maamuzi ambayo mwenyewe umeshayaamua na kuona ni kitu sahihi sana cha wewe kukisema. Sawa, ila mimi silalamiki kwa ajili gani unaniacha, bali kinachoniumiza ni ahadi ulizokuwa ukinipa na majina mazuri uliyokuwa ukiniita, ukidai kuwa mimi ndiyo daktari sahihi wa penzi lako. Sitaki kuamini kama leo mgonjwa wangu unataka kuniacha kwa sababu una ndoto za kuolewa na binamu yako. Sawa, nisikupinge kwa sababu ndio maamuzi yako, lakini Salama, unaishi kwenye karne ya mababu na mabibi walioishi. Hii sio karne ya kuoana ndugu, japokuwa mila na desturi zetu huku tulishazoeaga kufanya hivyo, lakini hizo karne Salama zimeshakwisha. Unawaza kuhusu wewe vipi? Ulishakaa hata dakika mbili kuwaza kuhusu mimi?
Binamu, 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 binamu. Tuliota ndoto wote tukiwa wadogo, za usiku kwa mchana, tulicheza mvua wote.
Haya, kuna jipya gani tena mke wangu? Keti. Niko tayari kukusikiliza. Japokuwa sijajua ni kitu gani ambacho unataka kuniambia. Kwa hiyo nina kiu sasa ya kusikia. Hebu niambie.
Kuna kitu nahitaji nikuelezee mume wangu. Je, upo tayari kupokea?
Lazima niwe tayari kwa sababu hiyo ni siri na wewe ndio unajua. Kwa hiyo moyo wangu umejawa bashasha sasa kwenye kujua nini ambacho unataka kuniambia. Niambie basi.
Unajua mume wangu, ni kipindi kirefu sana tujapata mtoto katika ndoa yetu. Lakini leo nina habari njema. Mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndio mume wangu.
Oh, asante Mwenyezi Mungu. Siamini. Ni mjamzito. Mke wangu, unakwenda kuniheshimisha sasa. Nakwenda kuitwa baba. Siamini kabisa nilichosikia kwenye masikio yangu. Ina maana zile ndoto zangu zote ambazo nilizokuwa nakaa usiku mzima nalala, sina raha, sipati usingizi, mke wangu, leo nakwenda kuniheshimisha, nakwenda kuitwa baba.
Keti, mke wangu nakwenda kuitwa mama.
Ni kweli mume wangu, nina mimba.
Nisikilize, siko hapa kwa majibiano ya mimi na wewe, na hili sio ombi, hii ni amri kutoka kwangu mimi Salama. Unachotakiwa wewe ni kufuata tu matakwa yangu. Sasa sikutaki, sikupendi, sikuhitaji, basi usiwe king'ang'a, sijui unanielewa?
Salama, kwani mimi nilishawahi kukukosea? Mbona hukumu unayonipa hainistahili? Au hii ndio thamani ya upendo wangu kwako? Salama, nielewe mama, kama nilishawahi kukukosea, nahitaji msamaha wako Salama. Mimi siwezi kuishi bila wewe Salama. Salama, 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 Salama. Ah.
Nina furaha sana mke wangu. Unajua kwenye kuitwa baba, hiyo ni ndoto ya kila mwanaume. Yaani ni sawasawa na kila mkulima ambaye anailima na kupanda mbegu na kuja kutarajia kwamba kuja kupata mavuno. Sasa mke wangu nakwenda kuvuna mtoto sasa. Nina furaha sana mke wangu. Unaniheshimisha na kwenda kuitwa baba. Unakwenda kuitwa mama sasa. Keti, nasema hivi, hii leo sitaki hata usiku ufike. Nataka umpigie dada yako simu. Nataka aje hapa nyumbani, na tena ikiwezekana aje na mume wake.
Mume wangu, usitaki kuniambia una furaha kiasi hicho.
Yaani tena usichelewe. Nataka dada yako aje na mume wake aje hapa. Yaani chakula cha mchana wa leo tule tukiwa pamoja, yaani tufurahi. Maana moyo wangu hapa ulipo tayari najiona niko juu ya area, nipo kwenye pepo.
Sijui hata nifanye nini yani. Sijui hata nimlipe nini huyu Mungu wangu ambaye ametendea hii miujiza. Mungu, nina furaha. Yaani nina furaha sana. Yaani wale watu walikuwa wakituongea kwamba sisi sijui hatuwezi kupata mtoto, mimi nakula chakula bure kwako, sasa hivi tunafunga mdomo.
Mke wangu, nikwambie kitu.
Nakusikiliza.
Unajua mimi nilikuwa nadharaulika sana na watu. Nilikuwa nasimangwa sana na watu. Majirani wote walikuwa wananiona mimi huenda sina kitu chochote. Walikuwa wanakuhisi wewe mke wangu si chochote. Ukienda bombani wanakusema. Mke wangu ukienda dukani wanakusema. Kwa sababu ya mtoto. Leo mke wangu nakwenda kuitwa mama, nakwenda kuitwa baba, lakini leo hii tunaenda kuheshimishwa na hicho kiumbe ulichokuwa nacho mke wangu. Oh.
Binamu,
Ha! Bina!
binamu, binamu, binamu. Tuliota ndoto wote tukiwa wadogo, za usiku kwa mchana, Tulicheza mvua wote tukiwa wadogo, bila hata kugombana. Tulipeana siri
Mwanangu, karibu sana.
Shangazi. Asante.
na samaki walivyoshibana. Moyo wangu umetulia, yani kwako nishapona. Wazazi wameridhia, mimi na wewe kuoana. Ndoto zote tulopanga zinakwenda kutimia. Taitwa ba utaitwa ma, baada ya kufunga ndoa mimi na wewe. Binamu, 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 binamu. Matashtiti furuti urojo.
Karibu sana ndugu yangu Ndosa. Kwanza nikupe pole sana kwa yote ambayo yamekukuta, lakini toka mwanzo mimi nilikueleza Salama sio mwanamke sahihi wa wewe kuweza kuwa naye. Lakini ndugu yangu Ndosa, kutokana na tamaa zako na mihemuko ya kimwili haukunielewa, ukawa na mahusiano na Salama. Lakini si unaona sasa kinachokukuta. Ndosa, unajua wewe unampenda sana Salama, lakini Salama ni mwanamke ambaye hakupendi. Ukajikongoja na kweli ukafanikiwa kumpenda na kweli ukamweka moyoni mwako. Lakini Ndosa, utawezaje kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye hakupendi? Kwa sababu ulichokifanya ni sawasawa na kuingiza mkono pangoni, ingalikuwa hujui ndani yake kuna nini.
Pili, ndugu yangu, ni kweli kwa Salama niliingia kwa mihemko na matamanio ya kimwili ya kutaka kujua nini kilichomo ndani ya Salama, na kweli akakubali kunionjesha asali yake, na nilipoigundua kuwa ni tamu, moyo wangu ulitamani kuumiliki mzinga, nikiamini kuwa kitabia siku moja atabadilika. Lakini haikuwa hivyo kwa Salama. Amekuwa mtu wa kunidharau na kunipangia masharti kila kukicha. Ni hali ambayo inaumiza sana moyo wangu. Na sasa hivi anadai kuwa tuachane, akidai anataka kufunga ndoa na binamu yake.
Shangazi,
Niambie mwanangu.
hongereni sana jamani.
Asante, pole na safari.
Niseme kwa kweli hongereni sana. Yaani hongereni, hongereni kweli kweli. Maana mji umekuwa, yaani huku sio kijijini tena. Nimepita pale kwa mzee nani ule mzee Pindua. Nakuta pale jumba kubwa. Yaani kama sio pale ningepotea. Yaani kiukweli shangazi, hongereni sana. Sasa hivi kijiji ukitoka ukakiacha huwezi kurudi ukakuta vile vile kilivyokuwa. Yaani kiukweli mmepiga hatua mno.
Ni kweli, tunamshukuru Mungu. Vipi lakini wewe ulikotoka kwema?
Kwa kweli shangazi, mimi namshukuru Mungu. Naendelea vizuri na huko nilikotoka nimeacha salama. Sijui tena nilivyoondoka huko.
Niambie.
Bina. Yaani umependeza. Jamani, umekuwa mzuri. Yaani umekuwa kaka fulani hivi wa kimjini mjini. Yaani umekuwa handsome boy. Yaani Bina unajua wewe mzuri.
Hata wewe pia umependeza.
Kweli?
Alafu sasa hivi umekuwa mkubwa, una mambo mengi mengi mengi.
Nimekuwa mzuri?
Kiukweli hii hali inaniumiza sana Pidi.
Naomba ukae uzungumze naye na umwambie hisia zangu za mapenzi kwake. Kwa vile wewe ndugu yake, huenda atakuelewa.
Ndosa, unajua wewe ni rafiki yangu, lakini sasa tumekuwa kama ndugu. Na kama unavyoelewa, Salama mimi ni dada yangu. Kwa hiyo siwezi kukaa naye na tukaweza kuzungumzia habari za kimapenzi, kwa sababu itakuwa kama vile tunavunjiana heshima. Labda cha kuweza kukusaidia, mimi nitazungumza na mdogo wake. Endapo pale wanakaa na kuzungumza, basi wafanye kama kuchombezeana hizo habari. Mimi naona hiyo inaweza ikawa msaada kwako. Lakini mimi kusema niweze kukaa na Salama na nikaongea habari za kimapenzi, hapana. Ataona kama namvunjia heshima.
Nitashukuru sana kwa sababu hichi kipindi ninachokipitia ni dalili tosha za kuonyesha kuwa nampenda sana Salama. Na kama unavyojua ndugu yangu, mapenzi hayana macho.
Kidawa, vipi? Yaani we upole wako ule ule bado uko nao tu.
Bina bwana, mimi niko sawa mbona.
Wewe sasa hivi ujue umekua. Unatakiwa sasa hivi ubadilike. Hivi hata kama ukiwa na mtoto unaweza ukampiga kweli wewe?
Ikitokea akinikosea lazima nimchape.
Sasa ikatokea yani mmeo ndo karudi, umemkera, yani au kuna sehemu alikukera, unaweza ukafoka kweli wewe?
Bina, ndio namsema.
Kweli?
Ndio.
Kidawa wewe.
Binamu, binamu, matashtiti furuti urojo, mimi nitakupa ndani ya ndoa. Achali samaki utamix kwa muogo, viudambudambu nitakuletea. Tutalisha na kachori kwa samaki wa jotari. Sitakupa kara, nitakupa furaha, pepo ya mapenzi.